Kiu cha elimu kwa watoto wa kaskazini mwa nchi kinazidi kuongezeka. Ari yao ya kupata elimu na angalau kujisitiri inasalia kuwa ndoto ambayo siku moja wanaimani itatimia.
Nataka kutia fora, nihitimu masomo yangu, nipate shahada nyingi katika nyanja mbalimbali.
Vijana kwa wasichana, waume kwa wake, walijitokeza Jumamosi kusherehekea hatua ambazo kaunti ya Wajir, haswa eneo bunge la Wajir Kaskazini, imepiga ili kuhakikisha watoto wake wamepata elimu.
The transition rate from primary school to secondary school is close to 90%.
Katika eneo la Wajir Kaskazini, idadi ya shule imeongezeka kutoka 20 hadi 40 katika kipindi cha miaka 5, jambo ambalo linawapa fursa watoto wengi kujiunga na shule. Lakini hata wakifurahia haya, kilio cha ukosefu wa walimu kinaendelea kuwakausha macho.
You go to a secondary school, a two-stream school with only less than 10 teachers, less than 5 teachers. However much you are committed, it is not possible.
Kwa mujibu wa viongozi wa eneo hilo la kaskazini, serikali kupitia Wizara ya Elimu inaendelea kulikandamiza eneo hilo la kaskazini mwa nchi.
Sisi tumefanya ile kiwango yetu kama viongozi tumefanya. Nataka nimwambie Kaimenyi, sisi tunataka walimu juu chini, hata yeye ndo atajua atatoa wapi walimu, lakini lazima alete walimu katika mkoa hiyo kaskazini.
Kaimenyi chuma yake haiko kwa moto sasa, iko tayari. Hata imetolewa. Tayari tumeanza signatures, hiyo ofisi hawezani naye, anaondoka anaenda nyumbani.
Education here in Northeastern is about to collapse. Just say it. Our constitution under Article 187 gives us an opportunity to give our able governors the opportunity to devolve that particular function.
Eneo la kaskazini mwa nchi limekumbwa na utovu wa usalama na hata kupelekea mauaji ya watu kwa misingi ya kidini na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Novemba mwaka jana, walimu zaidi ya 20 waliuawa wakirejea nyumbani kwa likizo ya Disemba. Aidha, kisa hicho kilipelekea walimu wenzao kususia kurejea shuleni katika maeneo hayo.
Kama walimu wanatoroka kwa ajili ya security, jukumu ya kuleta security ni ya nani? Ya serikali, national government. Hiyo tunataka na hiyo tuna haki tunauliza.
In as much as it is the mandate of the national security, you should know that Al-Shabaab has always been using our name, the name of our religion. They are within our midst. So we have a very big responsibility as a community. We have a very big responsibility to at least do policing, perfect policing.
Licha ya changamoto za usalama na elimu zinazoendelea kulikumba eneo hili la kaskazini mwa nchi, viongozi wake wamesisitiza kuwa wataendelea kuwasaidia wakazi wake kupata elimu bora. Kennedy Mureithi, QTV, katika eneo bunge la Wajir Kaskazini.